Kambarage Nyerere. He was born in Butiama, Mara, 1922. He attended at Musenge Primary School. He was a teacher. He taught St. Mary's Secondary School in Tabora. His working slogan is Education for Self-Reliance. He died on 14th October. He is the father of our nation. Thank the people of Mara for caring the father of our nation. I would like to welcome Joel Sospita to proceed with the second president.
The second president is Ali Hassan Mwinyi. He was born in Mkuranga, Pwani, 1925. He led Tanzania from 1985 to 1995. He was also a teacher by professional. His working slogan was free market economy. He was termed as Mzee wa Ruksa. Thank you for listening me. I would like to welcome Kennedy to present about the third president.
The third president is Benjamin William Mkapa. He was born in Masasi, Mtwara in 1995. He was a journalist by profession. He led Tanzania from 1995 to 2005. His working slogan is privatization. He is termed as Mzee wa Ukweli na Wazi. He died on 23rd July 2020. I want to welcome David Daniel to complete about the fourth president.
The fourth president is Jakaya Mrisho Kikwete. He was born in Chalinze, Pwani in 1950. He was an economist by profession. He led Tanzania from 2005 to 2015. He was working slogan was better life for all Tanzanian people. I would like to welcome Yasir Hussein to present about the fifth president. Thank you for listening me.
The fifth president is Dr. John Pombe Magufuli. He was born in Chato, Geita, 1959. He was a teacher by profession. The notable school that Magufuli taught is Sengerema Secondary School. Magufuli left Tanzania from 2015 up to his death on 17 March 2021. Magufuli led Tanzania to the middle economy. He believed on hard working towards development. Thanks to the people of Chato for caring our beloved president, Dr. John Pombe Magufuli. I would like to welcome Jennifer.
The sixth president of Tanzania is Samia Suluhu Hassan. She was born in Kizimkazi in South Unguja. She sworn to be the president in 19th March 2021 after the death of Dr. John Joseph Pombe Magufuli. She is wise, kind, and courageous woman. She has come with the slogan Kazi Endelee so as to boost the development of Tanzania. Thank you for listening me. I would like to welcome my fellow people to continue.
Hii ni Wasafi Media kutoka hapa mkoani Geita. Mimi naitwa Edison Tanga na ambao umetoka kuwatazama muda huu ni wanafunzi wa shule ya msingi ya Kadama, ambayo shule ya msingi ya Kadama iliyopo wilayani Chato mkoani Geita, na ni miongoni mwa shule ambazo zimeweka Geita kileleni kielimu kwa kushika namba 9 kitaifa, namba 2 kimkoa na namba 1 kiwilaya. Ndipo wazazi na walezi wakaamua kuwafanyia sherehe wafanyakazi wa shule hiyo kwa niaba ya kuwapongeza kwa nafasi ambazo kwa matokeo mazuri ambayo shule wameipata kwa kuiweka Geita kileleni kielimu. Tumezungumza na mkurugenzi wa shule ya Kadama, Letesia Pastori. Hapa anaeleza sababu na njia walizotumia kama shule kufanikiwa kuwa wa 9 kitaifa na kuongoza na kuiweka Geita kileleni kielimu.
Kadama English Medium. Hamasa inayopatikana kwa ufaulu huu kwanza ni kujenga imani kubwa kwa wazazi kwamba kinachotoka hapa kiko sahihi, lakini pia jina la shule linakuwa linasambaa, lakini pia tunapata soko, tunapata watoto wengi, ongezeko la idadi linakuwa kubwa.
Lakini pia inatia moyo kwa watoto ambao wanaendelea kuwepo hapa, ambao madarasa ya chini wanafanya juhudi. Nilipoishia kwamba inaweka hamasa kwa watoto wenyewe ambao wanabaki hapa kwa madarasa ya chini, wanaongeza juhudi kwa kutamani na wao kupata matokeo kama wanavyoyapata wenzao waliomaliza. Tunavunja wazazi moyo, lakini pia tunapoteza watoto kwa sababu kuna kesi ya kufutiwa. Unaweza ukafutiwa mtihani. Pia inaweza ikaja msamaha ukapewa mtihani upya mwingine. Sasa watoto kwa nature ya watoto wanapata shoko. Wakirudia mitihani, ule ufaulu uliopata mwanzo unaweza usiupate tena, kiasi kwamba wizara kama wizara au baraza la mitihani kama baraza lazima moja kwa moja watakupa adhabu kwa sababu ya matokeo hayo ya pili. Kwa hiyo ni athari kubwa sana ya kuiba mitihani, kwa kweli sio vizuri.
Ya mtoto kumfutia matokeo moja kwa moja, hii adhabu kwangu mimi naona ni kali sana, kwa sababu kuna yawezekana mtoto mwingine kwa njia moja au nyingine hakushiriki katika wizi wa mtihani, lakini ni kwa sababu ya mwenzake ndio ameingia kwenye tatizo hilo. Mimi naona kwamba cha kufanya adhabu pia ingebase iegemee kwenye shule husika, walimu na mwenye shule hiyo, ndio naomba kwamba na angalau wahusika katika uwajibikaji wa hilo tatizo, kwa sababu kuna wanafunzi mwingine inawezekana ameiba mtihani, lakini kuna mwingine amekumba kulingana na nini na wanafunzi wenzake.
Jina naitwa Samuel Daniel, ni mwanafunzi nimehitimu darasa la 7 2021 Kadama English Medium. Siri ya mafanikio haya ni kujituma kati yetu sisi wanafunzi na walimu. Walimu walijitoa sana mwaka huu sana, wamejituma sana walimu wetu, hakuna kipingamizi, tunahitaji kuwapongeza sana, wamejitoa sana sana walimu wetu. Wametutafutia vitu vingi.
Naitwa Joyce Mta, nimemalizia shule ya msingi Kadama English Medium na tumekuwa wa tisa kitaifa kati ya shule wa pili kimkoa na wa kwanza kiwilaya. Sababu ambazo zimetufanya mpaka tumekuwa kwenye nafasi ya tisa ni zifuatazo. Cha kwanza, walimu ni wanafundisha vizuri na kwa weledi. Na cha tatu, tulikuwa tunapewa muda wa kuweza kudiscuss wenyewe.